MuPhilip Media, Injili kwa wote.
So mimi naitwa Amedeus Gaspar Mosha, mwenyekiti wa UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tuko hapa Mwenge kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya Pugu Marathon, na hapa tunachofanya sasa hivi ni kupanga vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya Pugu Marathon. Kwa hiyo wote waliojisajili wako hapa wanachukua vifaa vyao. Wale ambao wamejisajili bado hawajapata, hawataweza kushiriki, wanaweza kutuma watu wao wawachukulie vifaa vyao, lakini hawatapata medali siku ya marathon kwa sababu hawakushiriki, hawakuna mtu wa kuwavisha kienyeji.
Naam, mwenyekiti, tunapoelekea zikiwa zimebakia siku chache kabisa kwa ajili ya mbio hizi za Pugu Marathon, nini wito wako kwa Wakristo wa Katoliki wote kuanzia ngazi ya jumuiya, kuanzia ngazi ya kanda, kuanzia ngazi ya parokia?
Tunawapa wito wajitahidi kukamilisha hiki kipindi kifupi kilichobaki, waweze kujisajili na kulipia. Tumejitahidi kama waweze kulipa kwa mtandao, walipe kwa fomu, na kama hizi mbili zote zinamshinda alipe kwa lipa kwa Tigo Pesa ambayo namba imeonyeshwa kwenye mitandao mbalimbali.
Nini wito wako kwa Wakristo ambao hawatashiriki lakini wamejitolea, wametoa kiasi chao na neno lao kwao, kwa sababu huu ni upendo mkubwa ambao wameamua kuungana na Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi katika kuhakikisha kituo cha hija kinajengwa kupitia hizi mbio za Pugu Marathon. Nini neno lako kwa hawa watu ambao pengine ni Wakristo, pengine sio Wakristo, wametoa fedha yao kwa ajili ya kukitegemeza hiki kituo cha hija Pugu?
Ni shukrani. Tunawashukuru sana kwa nani yao, kwa moyo wao wa kutaka kusaidia Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na tunawahimiza waendelee kutuunga mkono kwa sababu leo sio mwisho wa marathon. Marathon inaendelea. Kwa hiyo mwaka ujao tunawakaribisha waweze kushiriki kikamilifu kwa ajili ya hilo marathon inayofuata.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, niko katika parokia ya Mwenge, Mtakatifu Malkobe hapa Mwenge, ambapo Wakristo wa Katoliki mbalimbali ambao wamekuja kuchukua vifaa kwa ajili ya mbio za Pugu Marathon. Hapa nakutana na kaka kutoka Tajereza. Yeye anatoka parokia gani? Anatokea parokia gani? Na akiwa na t-shirt yake nzuri kabisa ya Pugu Marathon. Kaka, iweke vizuri hiyo t-shirt watu waweze kuiona. Pugu imeandikwa Pugu Marathon. Kama unavyoweza kuona maneno hayo makubwa imeandikwa Pugu Marathon. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, milele amina.
Pengine Wakristo wanataka kujua wewe ni nani, unatokea parokia gani na unazungumziaje mashindano haya mbio za Pugu Marathon baada ya kupokea vifaa vyako vya mbio.
Kwa kweli namshukuru Mungu na namtukuza Mungu. Mimi naitwa Nelson Rukiza, natoka parokia ya Geza Ulole katika kigango cha Mtakatifu Luka Dege. Kwa kweli nimejiandikisha kilomita 10, niko tayari kwa ajili ya kukimbia. Nilitaka nijiandikishe kubwa zaidi, lakini nikasema ngoja nianze kwa sababu na vile vilima vya Pugu, ngoja nianze na kilomita 10. Kwa kweli ni kitu kizuri, ni kitu kizuri na pia ni kitu kizuri kwa sababu tunakwenda kuchangia. Kwa nitakuwa mmoja wa wachangiaji wa Baba Askofu. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya mashindano na niko tayari kwa ajili ya kuchukua medali na niko tayari kwa ajili ya ushindi. Ushindi huu utakuwa mshindi mzuri kwa parokia yangu ya Geza Ulole na kwa kigango changu cha Mtakatifu Luka Dege. Kwa kweli namshukuru Mungu na nimepata kila kitu ambacho natakiwa Kwa ajili ya ukimbiaji, t-shirt yangu pamoja na namba, vile vile na viatu vyangu na kila kitu ninavyo nyumbani. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya hizo mbio Jumamosi.
Hongera sana kaka.
Asante sana.
Unawaambia nini sasa Wakristo ambao hawajalipia au wamelipia na wamekaa tu nyumbani hawajui kwamba vifaa hivi vimeanza kutolewa muda mrefu? Unawaambia nini pengine?
Kwa kweli popote ulipo naomba ujongee Mwenge. Mimi mwenyewe nimekimbia, imebidi nichukue bodaboda haraka haraka kuja kuchukua kabla vitu vijaisha, kwa sababu watu ni wengi na watu wanaendelea kumiminika kwa ajili ya kuchukua vifaa vyao. Kama hujalipia mpaka Ijumaa bado usajili upo, kwa hiyo unaweza ukalipia kwa njia mbalimbali kutokana na mitandao, unaweza kujisajili na kuja kuchukua vifaa vyako, na tayari wote tuelekee Pugu, kwa sababu kila kitu kipo Pugu. Kwa hiyo wote tuelekee kituo cha hija Pugu kwa ajili ya kukimbia hizi mbio za Pugu Marathon.
Hongera sana kwa kutegemeza kituo cha hija Pugu.
Asante sana.
Asante sana. Huyu ni brother yetu kutoka katika parokia Geza Ulole, anatoka katika Kigango kimojawapo katika parokia hiyo. Naona pia waandikishaji mbalimbali ambao wanatumika kuhakikisha kwamba watu wanapata kit mbalimbali za Pugu Marathon. Brother yangu yuko hapa pia. Huyu ni miongoni mwa wale ambao wanatuhudumia hapa kuhakikisha kwamba tunapata zile kits zote za Pugu Marathon. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa utume.
Hongera, amina, amina. Leo nimechoka leo eh.
Najua umechoka sana. Wakristo wa Katoliki wangependa kusikia neno kutoka kwako, kwa sababu wewe pia ni miongoni mwa Wakristo wa Katoliki ambao umejitolea kuhakikisha kwamba mnamaliza muda wenu hapa, kuhakikisha kwamba mnatoa zile kits kwa ajili ya Pugu Marathon. Nini unaweza kuwaambia Wakristo?
Ya Wakristo niwajulishe tu ya kwamba hili ni jambo la kiroho. Kutengeneza kituo cha hija cha Pugu ni jambo la kiroho na ni sadaka takatifu. Tunapoenda kwenye kituo cha hija cha Pugu, wajiandae kwenda kufanya majitoleo yao yaonekane katika kanisa. Tunajua wazi kwamba hii sio marathon na hii ni hisani tu za matembezi na mbio. Kwa hiyo wameamua kwa hisani yao na kwa mapenzi yao kushiriki kukutana pamoja katika kituo cha hija cha Pugu na kufanya matembezi yao. Kwa hiyo kitendo hicho cha kuwakutanisha pamoja na kutoa sadaka yao ya pamoja na kushiriki katika mazoezi ya viungo kwa pamoja ni sadaka tosha ya kiroho na ya kimwili. Basi waweze kujitolea hivyo hivyo kila mwaka kuweza kumpendezesha Mungu na kukifanya kituo cha hija kiwe kituo cha mahali pa kumpendeza Mungu, watu kwenda kushiriki, kuweza kufanya hija na kumshukuru Mungu, na kile kituo kiwe cha kimataifa sasa, kwa sababu majitoleo yao ni ya maana sana katika kumkuza Mwenyezi Mungu. Nawakaribisha sana, sote pamoja twendeni Pugu.
Asante sana brother, lakini hujajitambulisha jina lako na nafasi yako pia, watu wangependa kujua. Umeongea vizuri kweli kweli na kuhamasisha. Jina lako tafadhali, wangependa kujua.
Mimi naitwa Mr. Kadewele Frederick, ni katibu wa kamati hii ya maandalizi ya matembezi haya ya hisani ya Pugu.
Ubarikiwe sana kaka.
Karibu.
Asante sana. Naam, mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, hayuko peke yake, yuko na mwingine hapa brother. Brother, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jina lako tafadhali na utuambie na uambie Wakristo kuhusiana na hii Pugu Marathon.
Asante, naitwa Joseph Katembo, ni mwalimu wa mchezo wa riadha, lakini katika maandalizi ya hii Pugu Marathon ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ambaye basi nahakikisha kila kitu cha kitaalamu, mkimbiaji anakimbia vizuri, anakimbia salama, anahakikisha mazingira yote ya ukimbiaji yako vizuri. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wapenzi waamini wote, washiriki wote, tumewaandalia mbio njema sana hizi mbio zetu za hisani za Pugu. Tunawakaribisha sana. Mungu awabariki kwa sababu haya majitoleo ni majitoleo yenye baraka mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini nitoe wito kwa wale ambao bado wanawiwa kuchota baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hizi mbio zetu za hisani za Pugu, waweze kuendelea kujisajili kupitia mifumo yetu ya usajili www.jimbodsm.com. Huko watajisajili moja kwa moja, watapewa wakishajaza fomu wanapata zile taarifa na watalipia. Kwa hiyo wote kwa wote tunawakaribisha, lakini tupo Mwenge, parokia Mwenge hapa, tunagawa vifaa vya wale wote ambao wameshajisajili, lakini wale ambao wanakuja kujisajili tunawakaribisha. Mwenge ndicho kituo chetu cha huduma hii Kuelekea mbio zetu za hisani Pugu. Karibuni sana.
Nakushukuru sana brother, milele amina.
Tumsifu Yesu.
Nakushukuru sana brother, na Mungu aendelee kukubariki, uendelee kufanya kazi hii kwa wema na kwa upendo wa hali ya juu.
Asante sana. Amina.
Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, sasa twende katika chumba maalum ambacho kinatumika kwa ajili ya kusajili ama kugawa vifaa vya Pugu Marathon. Chumba hiki kiko ndani ya ukumbi katika parokia hii ya Mtakatifu Maria Kobe hapa Mwenge, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo waamini wako huku ndani wakiendelea kuandikisha majina yao kwa ajili ya kuhakikiwa ili waweze kupata vifaa mbalimbali. Nakutana na kaka hapa. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa kupata vifaa vya Pugu Marathon.
Asante sana, asante.
Unajisikiaje na unawaambia nini Wakristo wa Katoliki?
Nijisikia vizuri na namshukuru Mungu na nitashiriki vizuri na wasa wenzangu pia nao waje wachukue vifaa kwa haraka nao pia washiriki mbio za marathon.
Hebu wanyanyulie hivyo vifaa wavione kidogo, waone kiti za Pugu Marathon ambavyo ziko vizuri kweli kweli. Hongera sana. Unatokea parokia gani?
Parokia ya Mtakatifu Teresa Kalkuta Kivule.
Hongera sana brother.
Asante, asante.
Naam, huyu ni brother ambaye tayari naingia sasa ndani. Hizi Pugu Marathon ni mbio za hisani. Mbio za hisani, na hapa ndiyo chumba maalum ambapo watendaji wanatoa vifaa vya kazi katika mbio hizi za hisani za Pugu Marathon. Namuona pale Mzee Silo pia yupo akiwa ni miongoni mwa watu walioko ndani katika chumba hiki kwa ajili ya kutoa huduma kwa watakaoshiriki hizi mbio za hisani za Pugu Marathon. Mbio hizi ni kwa ajili ya kukitegemeza kituo cha hija cha Pugu ili iweze kujengeka na kiwe ni miongoni mwa vituo bora kabisa vya kuhiji katika Afrika na Tanzania na duniani kwa ujumla. Hawa ni watoa huduma wetu ambao wamekesha hapa kwa ajili ya kuwahudumia watu mbalimbali kwa kuwapa namba zao na vifaa vingine kama tisheti. Nakutana hapa na Mzee Siro. Mzee Siro, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa utume huu mnaofanya hapa. Nimeona kwa muda mrefu kwa kweli uko macho na hujalala kwa ajili ya hizi mbio za hisani za Pugu Marathon.
Tunamshukuru Mungu vizuri sana.
Neno lako kwa Wakristo wa Katoliki ambao bado hawajafanya chochote kuhusiana na hizi mbio za hisani.
Kwa hakika tunawaomba wote kwa pamoja kwamba hiki kituo cha hija cha Pugu ni cha kwetu, cha Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kazi inayofanyika sasa ni kujisajili ili siku ya Jumamosi tuweze ama kutembea au kukimbia. Lakini kama hatuwezi kukimbia wala kutembea, basi tuchangie shilingi 20,000 au 30,000 ili tuweze kupata neema na baraka za Mungu kutokana na hija ambayo tutaenda kuwa tunaifuata pale, kwa sababu kile ni kituo ambacho ni cha wafia dini wa jimbo letu la Dar es Salaam, na neema zote zinazopatikana pale Pugu ni zile zile zinazopatikana ukienda Israel au ukienda Italy au hata ukienda Lourdes kule Ufaransa. Karibuni sana.
Asante sana. Wito wako sasa kwa...
Wito wangu ni watu kujiandikisha, vijana, wanawake, wanaume, wazee, kila mtu ajiandikishe, kwa sababu hata mimi nitakimbia kidogo kwa uwezo wangu wa umri huu, na hata askofu naye atakimbia kiasi fulani kwa umri wake, na kila mtu kwa kiwango chake.
Asante sana Mzee Siro.
Kadewele naye kwa kiwango chake, na Isidori Mashere naye kwa kiwango chake. Yaani kila mtu atakuwa na kiwango chake cha umri wake.
Hongera sana Mzee Siro. Naam, bila shaka na wewe pia umeshajiandikisha mpendwa mtazamaji. Kama unavyozidi kuona bado huduma zinaendelea kutolewa. Vijana wetu wanafanya kazi kwa hali ya juu kabisa kuhakikisha kwamba huduma hapa zinatolewa. Watu wanapata namba za mbio hizi za hisani za Pugu Marathon na wanapata pia t-shirt nzuri kabisa. T-shirt hapa ziko tayari, kwa hiyo wewe uliojiandikisha basi njoo katika parokia hii ya Mtakatifu Maria Kobe hapa Mwenge, ukiona vithibitisho vya malipo nawe utapewa vifaa vya mbio hizi za hisani. Kutoka hapa parokia ya Maria Kobe hapa Mwenge, mimi Filipo Josephat Kizale sina la ziada. Nipende kuwashukuru sana viongozi wa UWAKA wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wakiongozwa sana kabisa na Mzee Sirwa hapa ambaye ni mstaafu kwa kweli. Unaona kabisa hapa Wanafanya kazi nzuri. Mzee Siro amekuwa ni miongoni mwa watu wa ndani ya kamati hii ya mbio hizi za hisani za Pugu Marathon, akiwa pamoja na wenzake wengi ambao kwa muda mwingi wametumia muda wao kuhakikisha kwamba wanakuwepo katika usajili huu, wanakuwepo katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Wewe Mkristo Mkatoliki katika parokia yako, jumuiya yako na kanda yako, unakaribishwa nawe ujiunge katika mbio hizi za hisani ili tuweze kumuunga mkono Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi pamoja na kukijenga kituo chetu cha hija pale Pugu, ambapo ni kituo bora kabisa katika ukanda wetu huu ambao tunajivunia kwa kweli. Kutoka hapa Mariakhobe Mwenge, mimi sina la ziada, ni kutakie kila lililo jema. Mwenyezi Mungu akubariki, uendelee kufanya utume wako popote pale ulipo, ili Mungu aweze kutukuzwa milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo.
MuPhilip Media, Injili kwa wote.